Ona Stars ikifuzu kwenda robo finali kwa ushindi wa 100%. Mechi 3, pointi 9, kila mechi tumechukua pointi.
Wewe maana hutaki vile vile kibunda.
Vizingatiwe vibunda.
Kama unazikataa pointi 3 haya unakataa pesa.
Pesa.
Ambacho nachofurahi kwa Stars. Kikosi kilichoitwa, kila mchezaji anaopata nafasi analipambania taifa. Clement Mzize ukicheki mchezo wa kwanza, umeona alicheza vizuri sana, nikakwambia kuna
Huenda tukamaliza tukiwa tunaongoza na kundi lenyewe. Wanasema ipo faida ya timu ambayo inaongoza kundi, lakini vile
kama ndio safari yako. Kwani Mbwana Samatta alipata nafasi michezo mingapi? Miwili tu na Mazembe. Na michezo yote tulipoteza.
Omar kimekuwa kikubwa zaidi ni kwamba CHAN hii ilikuwa inatokea nyumbani. Yaani tumeivunja rekodi tukiwa wenyeji, moja kati ya wenyeji wa kui.
Mimi namuweza ule mpira. Muulize Lennox Lewis alivyopigana na Rahmani South Africa. Alimuongoza raundi ya kwanza mpaka ya 4 akajua kamaliza pambano. Ulisubiri raundi ya 5. Mpaka akaenda kumuonesha Mandela yule mwanamume mashine alipiga.
Tarehe 10 ndo leo, siku pekee ambao tulikubaliana kama wanafamilia kwa wakati mmoja kwenda kuwatembea watoto yatima, lakini kwa sababu jana lilikuwepo jambo la kitaifa, kabla hatujakusanyika kutimia wote, nahitaji tuzungumze kile ambacho kimetokea jana, kwa sababu ni rekodi kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikifuzu kuelekea robo finali michuano ya CHAN kwa pointi 9 ndani ya mechi 3, kushinda kwa ushindi wa 100%. Jana tukimalizana na Madagascar wa kumfunga 2-1, magoli yote ya Clement Mzize. Miraji anapenda kumuita Drogba wa Afrika. Miraji, maliza basi kahawa tumalize bwana. Kwema?
Kama kawa mzee wangu.
Shwari?
Alhamdulillah.
Bwana, leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tumekubaliana, tumeizungumza muda mrefu sana, takribani miezi mitatu mfululizo tunazungumza kuelekea kwa watoto yatima. Ilikuwa michango, baadaye tukaanza kuanikizana kufika sasa kule, na siku yenyewe ndio leo.
Ndio.
Bado ni mapema na watu wameshaanza kufika. Una kipi cha kuzungumza?
Kikubwa ni mwitikio tu. Kikubwa ni mwitikio, tuwe wengi tukalimalize jambo letu.
Ndio.
Ndio maana tumefika mapema kwa sisi wenyeji, kwa sababu sisi ndo tunakaribisha familia. Sasa haiwezekani mtu ambaye unakaribisha familia wewe bado hujafika. Mimi nipo hapa toka saa 12. Na mwenyekiti hapa chairman yupo mapema sana.
Anaulizia wapishi washafika.
Ananiulizia hapa bwana, wapishi kule washafika. Mimi nawaambia kitambo tu washafika.
Ndio.
Kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo muda wetu ukifika, basi tuliojaliwa kufika insha Allah tutaenda kulimaliza jambo.
Miraji, tukiachana na jambo ambalo tunaenda kulifanya leo, jana timu ya taifa imetupa karata yake ya 3.
Ndio. Ndio.
Na kwa mara ya kwanza kwenye umri wangu mimi sijajua huko kabla ya mimi kuzaliwa, nimeona Stars ikifuzu kwenda robo finali kwa ushindi wa 100%. Mechi 3, pointi 9, kila mechi tumechukua pointi 3. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikubwa zaidi ni kwamba CHAN hii ilikuwa inatokea nyumbani. Yaani tumeivunja rekodi tukiwa wenyeji, moja kati ya wenyeji wa kuikaribisha CHAN. Na moja kati ya kitu ambacho kinawapa watu maswali, kikosi ambacho kilicheza mchezo wa pili kilipungua. Kuna baadhi ya wachezaji muhimu walikuwa hawastahili kucheza mchezo wa jana, wakiwepo Yusuf Kagoma. Wengi wakawa na wasiwasi kwamba pale dimbani atakaa nani.
Ndio. Kadi mbili za njano.
Jana umeridhika na aliyecheza dimbani kwanza
Kwa 100%.
kwa 100%
Ya, kwa 100%. Unajua Chagamba, mimi kitu ambacho nachofurahi kwa Stars, wachezaji wanajitoa.
Wachezaji wanajitoa.
Yaani wanapambana. So sio yule mchezaji ambaye anapewa nafasi kwa sababu mwenzake alikuwa anacheza, umeona ana shida, ndio maana akapewa yeye acheze kwa manunguniko. Mimi nacheza kwa sababu mtu wenu fulani hayupo. Sijui au haruhusiwi kucheza na kadi mbili za njano.
Kaumia au haruhusiwi kucheza.
Kila mchezaji wa Stars anapopewa nafasi anajua kupambania bendera ya taifa. Kitu ambacho mimi nafarijika sana. Ushanielewa? Ndio maana sina hofu na mchezaji wowote anayoanza. Akicheza vibaya tunachukulia ni game tumemkataa, lakini upambanaji wake unauona. Sijui unanielewa? Mwangalie Sheani mechi iliyoisha, dakika alizopewa. Unaona kabisa huyu anastahili mchezo ujao kuanza. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi kitu ambacho nachofurahi kwa Stars, kikosi kilichoitwa, kila mchezaji anaopata nafasi analipambania taifa.
Miraji, mechi 3.9 jana ilikuwa goli 5 tukiruhusu goli 1.
Goli 5. Mbona usemi hiyo? Ya.
Ilikuwa ni rahisi sana jana kuwafunga Madagascar.
Sio rahisi. Kila mchezo ni mgumu. Madagascar alikuwa na matumaini makubwa.
Umeona ule mchezo kushinda. Na alikuwa anajua kabisa mimi naenda kufufukia kwa Stars. Na sisi iko kitu tulikuwa tunakikataa. Na watu wanakwambiaje? Biashara mapema.
Jioni tukamalizane tu hesabu.
Jioni mahesabu. Sisi tunatakiwa tufuzu mapema. Tuanze kuiandaa robo finali. Sijui unanielewa? Sasa kipindi ambacho unaenda kufuzu kwenye mchezo wa mwisho kabisa, robo finali inaweza kukupalia.
Kwa nini Miraji?
Kwa sababu si unakuwa na pressure, maandalizi yashakuwa machache na watu wanakusoma mapema.
Maandalizi
Sasa hivi Stars unashindwa kuisoma kwa sababu haujui mchezo wa mwisho tutaingia na kikosi gani.
Tayari tushafuzu.
Sijui unanielewa, na huwezi ukajua mchezo wa mwisho tutaingia kwa hasira gani, kwa sababu ukiangalia mchezo wa jana unaweza ukasema Stars ndio mchezo wake wa kwanza anahitaji pointi 3, au Stars kashapoteza michezo miwili, mchezo huu kaambiwa akishinda ndo anafuzu.
Ndio anafufukia huu wa jana.
Boli lililopigwa jana, watu walivyokuwa wanaondoka, watu walivyokuwa na hasira. Sijui unanielewa, kitu ambacho mimi nimefarijika sana. Ukimwangalia Clement Mzize, ukiangalia goli la kwanza, ukiangalia goli la pili, yani anafunga ndani ya box, unaona kabisa ana mikimbio ya kistreka na ana mitego ya kistreka.
Tuzungumze kiwango chake kwa mechi mbili mfululizo. Sio ya jana tu Miraji, si hata ya pili ya kwanza tumemuona.
Chagamba, Clement Mzize ukicheki mchezo wa kwanza, umeona alicheza vizuri sana, nikakwambia kuna kitu tunakikosa mbele, muunganiko wa wachezaji walikuwa wanacheza uwezo binafsi binafsi. Lakini ukiangalia uwezo binafsi wa Mzize ulikuwa unafika kwenye 80%. Angalia mechi ya pili, yani Clement Mzize alikuwa anashindwa kufunga tu, lakini kwenye mchango wake alikuwa anakwenda 70% mpaka 80.
Miraji, nataka tumalize. Kama ungekuwa ni kocha wa Stars, mchezo wa mwisho tayari timu yako imeshafuzu tayari, unaenda kwa mbinu ipi? Kwa sababu tayari kwa matokeo yote ambayo Taifa Stars tunayapata kwa mechi ya mwisho, bado sisi kufuzu kuko pale pale. Yaani tumeshafuzu tayari. Mchezo wa mwisho ukiwa kama kocha ambaye unaandaa timu kwa ajili ya kwenda kucheza robo finali, ungetamani kwendaje?
Natamani kuwapa nafasi wale ambao hawajapata nafasi ya kucheza, lakini sitamani kwenda kuupoteza mchezo.
Kwa nini hautamani kupoteza mchezo?
Ni rekodi nyingine hiyo.
Tumeshafuzu. Ah, okay.
Hiyo ni rekodi nyingine.
Kwamba umepiga wote.
Ya, katika michezo minne nimeshinda michezo yote na pointi 12. Na vile vile sitamani kuruhusu goli. Yaani kwenye michezo minne nimeruhusu goli moja. Ushanielewa? Hata kama ni mchezo wa mwisho nashinda goli moja.
Ndio.
Maana yake nitakuwa nina goli 6, nimeruhusu goli moja na pointi 12. Sijui unanielewa. Kwa hiyo uwanja wa nyumbani nitakuwa nimeweka kwenye rekodi kubwa sana.
Kwamba huu heshima ya nyumbani kwanza nimeilinda.
Mimi sijawahi kuruhusu, yani mimi nyumbani sijawahi kuruhusu mtu achukue hata pointi moja. Mimi nimeruhusu goli moja lakini nimechukua pointi 3.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mchezaji yote ataupata nafasi wa Stars kwa mchezo wa mwisho akapambane kama wale waliopata nafasi jana.
Yaani asichukulie kwamba tayari timu imefuzu.
Asichukulie kwa sababu tumefuzu. Zile ni rekodi, ushanielewa, zile ni rekodi. Afu vile vile ukija kuangalia kila mchezo Stars wanaoshinda kuna kibunda. Kwa hiyo maana yake hautaki vile vile kibunda.
Vizingatiwe vibunda.
Kama unazikataa pointi 3, haya unakataa pesa.
Pesa huwezi ukazikataa bwana.
Haya basi unakataa pesa, unakataa rekodi yako binafsi. Kwa sababu mchezo ambao ulipo wewe nafasi, mimi mchezo huo tumepata pointi 3. Kwa sababu hiyo ni rekodi. Mchezo ambao mimi nilocheza tulipata pointi 3. Ukiacha zile 9 ambazo mimi sikupata nafasi, wenzangu walipata nafasi. Ila mchezo mimi nilopata nafasi nilifunga na tulipata pointi 3. Ni rekodi ujue Chagamba, rekodi za mpira zipo za timu, zipo za mchezaji mmoja mmoja binafsi. Ushanielewa?
Ndio.
Sasa za timu kataa, basi kimbilia zako binafsi.
Zako kwa wewe binafsi.
Mimi nilicheza kwa namba fulani. Unajua sasa hivi kuna asilimia, kila mchezaji anaweka asilimia yake. Kwenye 10% Chagamba alicheza 9%. Maana yake Chagamba ulikuwa kwenye kiwango bora sana.
Na mchango wako ulikuwepo.
Na vile vile unamshawishi Mohamed Morocco akupe nafasi mchezo wa robo finali. Anaona jinsi ulivyouwasha. Anaona da, hii namba naweza kuitumia robo finali. Ukaenda kufanya vizuri kwenye robo finali. Na haya mashindano Chagamba ndo unasikia watu wanaenda kimataifa huko.
Ndio.
Umeona watu wanaenda Ufaransa, watu wanaenda Uingereza,
Yaani kwamba ni mashindano ambayo ni kioo cha kuonyesha kwa watu.
watu wanaenda Uturuki, mawakala wote wa kimataifa wapo hapo. Wewe unachukulia poa lakini sio poa.
Kuna watu wanakuangalia.
Kuna watu wanakuangalia, ya soko lako lipo hapa.
Soko lako ndio liko hapo.
Kwa hiyo unaweza mchezo huu unaweza kupata nafasi mchezo huu. Chagamba ndio ikawa ndio safari yako. Kwani Mbwana Samatta Alipata nafasi michezo mingapi? Miwili tuna Mazembe. Na michezo yote tulipoteza.
Omar Dawei.
Lakini Samatta alicheza kwenye asilimia kubwa.
Lakini watu walimuona kwenye kupoteza.
Samatta ndio kwa safari yake. Lakini Samatta angesemaje? Haya, labda Mazembe sisi yale ikashatufunga Benjamin Mkapa, tunakwenda kwao tunaenda kufanya nini? Subiri mimi nijilegeze tu. Watu wangejithibitisha, kumbe huyu anabahatisha. Kumbe huyu mpaka awe kwao. Lakini Samatta aliuwasha moto Kongo mpaka Tanzania.
Miraji, huenda tukamaliza tukiwa tunaongoza na kundi lenyewe. Wanasema ipo faida ya timu ambayo inaongoza kundi, lakini vile vile unaenda kutana na mtu ambaye amemaliza kundi lingine nafasi ya pili. Ili lina uhalisia kwamba unaweza ukapewa mteremko.
Chagamba, Chagamba, ukiwa na malengo makubwa usichague adui.
Usichague adui.
Ukiwa na malengo makubwa usichague adui. Yaani maana yake inamaanisha usichague mpinzani. Kwa kila unayekutana naye we piga. Usiangalie kwa sababu huyo huyo ambaye unamkimbia nafasi ya pili au unamkimbia nafasi ya kwanza anaweza akaja kutolewa na mtu ambaye kwa kweli ushika nafasi ya pili.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Wewe si umemkimbia kwa sababu bora, wewe ukaenda kutolewa na mtu ambaye
Sio bora ulivyotegemea.
uliomtegemea kama huyu kibonda akaja kukutoa wewe. Huo ndo mpira.
Kikubwa malengo.
Wewe jiandae kwa kila timu utakokutana nayo. Wewe piga, utafikia malengo yako. Lakini ukijiandaa kwenye kuchagua chagua timu, unaweza kwenda kupoteza kwenye timu dhaifu kabisa, wala hujatarajia, kwa sababu akili yako haikuwa kwenye kupambana, akili yako ilikuwa kwenye kuchagua.
Ilikuwa kwenye kuchagua.
Sasa ukishachagua, si unamchukulia mimi namuweza ule mpira. Muulize Lennox Lewis alivyopigana na Rahmani South Africa. Alimuongoza raundi ya kwanza mpaka ya nne, akajua akamaliza pambano. Ulisubiri raundi ya tano mpaka akaenda kumuonesha Mandela yule mwanamume mashine alipiga hapa.
Miraji, tukitoka kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, jana kulikuwa kuna draw ya kila mmoja kimataifa.
Dharau hizo. Ndio.
Tulimaliza Young African akiwa amechukua ubingwa, Simba nafasi ya pili, akafuata Azam pamoja na Singida. Hawa wote wanaenda kutuwakilisha kimataifa. Na jana kila mmoja amejua kwamba adui yake ama mpinzani wake wa kumzuia kwenda hatua inayofuata ni nani.
Ndio. Ndio.
Hivi ni yupi ambaye unahisi kabisa kwamba huyu amepata kigongo ambaye kidogo hawa watasumbuana?
Ndio. Pale kuna uzoefu tu basi.
Uzoefu
Basi. Kuna uzoefu zile timu zote za kawaida. Ila pale kuna uzoefu.
Uzoefu.
Ya, ukiwa mzoefu maana yake unaheshimu yale mashindano. Umemwona kama National Ahli, yule mzoefu. Kwa kila mtu anayekutana naye anajiandaa. Anajiandaa pakubwa sana kwa sababu anajua nini maana uzoefu. Maana yake anajua kucheza na timu za kawaida zinakamia, na anajua kucheza na timu kubwa vile vile zinakamia rekodi zao. Kwa hiyo kikubwa ni kujitambua, umeona, na kwenda kupambana kweli. Ushanelewa?
Ndio.
Ukichukulia kawaida unaweza kwenda kutolewa. Ni timu zote zile za kawaida. Azam kapangwa na timu ya kawaida, Al Merrikh kabaki jina.
Kabaki jina.
Al Merrikh kiukweli kabaki jina. Chagamba sisi tunajua hizi nchi zikishakuwa zina vita. Shansoma Al Merrikh mpaka irudi kwenye ubora wake. Kwanza akisharudi kwao Sudani, mpe wastani miaka 4 mbele.
Miaka 4 mbele.
Na Sudani itulie na ile timu iwe ina hela. Umeona, lakini sasa hivi watakuwa ni wale wale tu. Shansoma ni wale wale ambao wanajitafuta. Kwa hiyo Azam tu mwenyewe acheze. Sio, unanielewa? Ukiangalia Yanga wale wa Angola waliopangwa nao, Yanga ni mkubwa. Yanga tu mwenyewe acheze. Umeona, ukituangalia sisi timu tuliopanga nayo ya Botswana, umeona sisi ni wakubwa, labda sisi wenyewe tucheze. Umeona, kwa hiyo pale ni uzoefu ndio kitu ambacho kitachosababisha timu zetu zipite. Lakini kama tukichukulia, umeona, poa na hatuna uzoefu, mzee wangu, tunaenda kuaibika kweli.
Pale pale.
Yeah.
Yaani kwamba kuna mtu anaweza kachomoka kwenye hatua hii.
Ya, unajua unapokuwa mzoefu, unajua mpaka ujinga wa nje ya uwanja. Sijui unanielewa? Unajua na tahadhari inakuwa kubwa kwa sababu wewe si mzoefu wa vile vitu vya hatari. Maanake tahadhari yako inakuwa kubwa.
Ndio.
Si mzoefu. Kama huyu atapiga kushoto huyu. Sasa kabla hajapiga ni mwai mimi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini ukichukulia ami mkubwa tu, alafu ule uzoefu na uweka pembeni, yani haujiandai. Kwa sababu uzoefu unaendana na maandalizi. Wewe hujiandai, Chagamba, yatatokea mambo ya Jwaneng hapa.
Yaani Galaxy. Ile hatari ile.
Ya, tushamchukua kwao tukachukulia mechi imeisha.
Akaja kuimaliza hapa hapa.
Ya, tukashindwa kufanya maandalizi. Lakini angalia tulivyoenda kufanya kwao. Tulifanya maandalizi ya uzoefu. Ndio maana mchezo tuliweza kushinda kwao. Tahadhari zote tulifanya kwa uzoefu. Lakini tulivyokuja hapa Benjamin Mkapa tulicheza kwa mazoea.
Atoki mtu.
Ya. Kwa hiyo ule uzoefu wetu tukauweka pembeni sasa.
Tukashindwa kufanya maandalizi kama sisi wazoefu kwenye yale mashindano. Tukachukulia pembeni, yule bwa mdogo akajifunza kwa kitu kilichotokea kwao, akakileta Benjamin Mkapa.
Vile vile kama walipata kwetu sisi, kwa nini ugenini tu?
Yeah. Na sisi kwao tunaweza.
Ndio.
Wakafanya wao uzoefu, sisi uzoefu tukaweka pembeni, tukakimbiana katika mchezo ambao nilichukia mpira kwenye maisha yangu ni ule pale na Jwaneng. Yaani ule wa Jwaneng, yani kuna kipindi nilijuta kwa nini nilipenda mpira. Ule Benjamin Mkapa nilikuwa nasikia baridi ambalo sijai kusikia kwenye maisha yangu.
Alafu jua kali.
Unajua ile baridi ya Mbeya lile imekubali. Yaani lile sio baridi, yaani mimi ukiniweka pale natoka jasho kuliko baridi nilosikia Benjamin Mkapa na Jwaneng.
Unaondolewa pale.
Hoya. Mimi nimeingia kwenye gari, unaweza ukasema huyu sasa hivi anazima. Yaani nilikuwa sio ni ndoto si ndoto, live si live.
Natamani msimu uishe muda huo huo.
Chagamba, hakuna matokeo ya Simba yaliyoniumiza kwenye maisha yangu kama na Jwaneng.
Sasa Udi Songo.
Jwaneng. Ya Jwaneng? Ah, we. Ya Jwaneng acha.
Unatoka kwao.
Yaani ile ndo namba 1. Zipo namba 2 za goli 5 za dabi.
Unatoka kwao ushamalizana naye.
Zipo namba 5, namba 3, maona na Udi Songo, lakini namba 1 na Jwaneng.
Namba 3. Ule mchezo unatoka unaongoza goli 2.
Ya, kwa hiyo Yanga ni wazoefu, washakuwa wazoefu, ndio maana wapo nafasi ya 12. Yanga kushika nafasi ya 12 usizani zile pointi zimekuja, hapana, wamezitafuta. Kwa hiyo maana yake mtu anaoshika nafasi ya 12 Afrika ujue ni mkubwa na ana uzoefu. Sasa kwa timu aliyopangwa nayo akichukulia poa
Inaweza kukuzoa pale.
kwa hiyo ule uzoefu wake uliomweka nafasi ya 12 ndio aupeleke kwenye ule mchezo.
Hapa Miraji tunahofia timu mbili haswa, Azam pamoja na Singida, kwa sababu Singida kapewa na yeye.
Chagamba, ule mchezo wa mpira hao naofia ndio wanaweza akaja kupita kwa kiurahisi. Alafu sasa sisi ambao usitofia ndio tukapita kwenye ugumu. Ule mpira kikubwa ni kujipanga, yaani uzoefu na maandalizi yaendane. Tunapita. Wote tunapita.
Takriban miezi mitatu tulikuwa tukihimizana kuchangia kwenda kwa watoto yatima, na leo ndio hitimisho ya siku yenyewe ambao hapa tumekusanyika kwa ajili ya safari ya kuelekea huko ambako tulikubaliana twende tukamalize zile taratibu zote ambazo tumezianzisha ndani ya miezi mitatu iliyopita. Tuko wengi hapa kamera, sasa bado ni saa 1. Kwa yoyote ambaye bado yuko mbali anaweza kafika ili kuanza safari naye, lakini kama uko njia ya kuelekea Mbagala tuwasiliane, kwa sababu saa 3 sisi tutakuwa tukiondoka hapa kuelekea huko tunakoenda. Na yoyote ambaye atahitaji kutangulia kule, utafika moja kwa moja mpaka sehemu inaitwa Kitonga kwa Jongo, pale ulizia kituo cha watoto yatima, yoyote atakupeleka bodaboda anayepatikana pale. Ni hatua kidogo kama kilomita 4-3 hivi kutoka pale kituoni. Shukrani sana kwa kutufuatilia.